Unaliona limewekwa ndani ya wakati. Mimi na wewe ni wakati. Mimi ninayesema na wewe unayenisikiliza ni wakati. Na ukitaka kujua sisi ni wakati, sikiliza mfano huu, utaona kabisa haya ninayosema. Mimi niliyesimama ninayesema na wewe unayenisikiliza, tulikuwa kama wanafunzi ya wanaowaona wanaoingia hivi sasa, kama hao. Tunaenda shule, tunarudi, tunacheza. Tulikuwa tunanyonya, tukaacha kunyonya, tukaanza shule, tukamaliza shule. Leo hapa kuna baadhi wameolewa na kuna baadhi wameoa. Zamani wako wanawake hapa walikuwa wasichana, ukiwatazama maumbile yao, matiti yao yamesimama, havai sidiria. Lakini leo ukimtazama matiti yalivyokuwa kwenye sidiria, ukiyabomoa utatafuta pa kuyaweka. Huo ni wakati. Huo ni nini? Huo ni wakati. Tulikuwa sura zetu nzuri, unaweza kutoka bila kupaka wanja, unaweza kutembea mtaani kutwa nzima, watu wakikusalimia mambo unaitikia poa. Sasa hivi kila unapotembea Tunduma, wanaokuambia shikamoo mama baki, shikamoo bibi baki, shikamoo babu baki, shikamoo bi mkubwa baki. Huo ni wakati. Huo ni wakati. Sa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha thamani na umuhimu wa wakati katika Qur'ani. Anasema baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bil sabr. Mwenyezi Mungu anasema anaapa kwa wakati. Wal asr, Allah anauapia wakati. Innal insana lafi khusr, hakika ya wanadamu wote wasiojali wakati wao wapo katika hasara. Mwanadamu umeamka asubuhi, Mwenyezi Mungu amekupa pumzi, afya, umeyafanya mambo yako mengi, lakini hujakumbuka hata mara moja kumwambia Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa kunijalia uhai, afya, na wengine wakaikosa. Wala asr innal insana lafi khusr. Mwenyezi Mungu anauapia wanadamu wasiojali wakati wao, wakautumia wakati wao vibaya. Mungu amekukirimu pumzi, afya, badala kutumia kwa mambo ya faida unayatumia katika mambo ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huu ambao hivi sasa unauona kama jambo la kawaida, kuna wakati utautaka na wenyewe hautokutaka wakati. Wakati huu ambao unautumia kwa kukithirisha mambo yako zaidi, ukaacha kuutumia vizuri ukunufaishe, kuna maisha utatamani wakati huu ukutengenezee maisha hayo, lakini muda utakuwa ushakwenda. Wala asr innal insana lafi khusr. Mwenyezi Mungu anawaapia wale wote ambao hawajali wakati wao wakayafanya wayatakayo. Kila ambalo unaambiwa ndani ya wakati wako una habari. Kipindi hiki unaambiwa wenzio wanajiandaa kulima, wewe una habari. Kipindi hiki wanakueleza usilete chokochoko la uvunjifu wa amani, una habari. Kipindi hiki ambacho unaambiwa watu wanakwenda kusali, una habari. Wakati wako unautumia kwa matashi yako. Mwenyezi Mungu anasema anaapa kwa wale wote ambao wenye kuutumia wakati wao vibaya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoeleza, alipouzungumza habari za wakati, Alitoa tahadhari kwa maneno haya, anasema ikhtinam hamsa kabla hams, upatieni faida ndani ya wakati wenu mambo matano kabla ya matano yake. Ikhtinam hamsa kabla hamsi, yapatieni faida mambo matano kabla ya matano yake. Kuna mambo matano hayapatikani, bali kuna matano mengine yatakuja mfano wake. Akaeleza jambo la mwanzo akasema hayataka kabla mautika, upatie faida wakati wako, ndani ya wakati wako upatie faida uhai wako kabla ya kufa kwako. Hayataka kabla mautika, uhai huu tuliokuwa nao upatie faida. Usiutumie uhai wako kutukana watu, usiutumie uhai wako kuwafitini watu, usiutumie uhai wako kuwaloga watu. Utumie uhai wako vizuri, kwa sababu kuna umauti baada ya uhai wako. Hayataka kabla mautika, upatie faida uhai wako. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alieleza namna ambavyo mauti alivyonadi mbinguni. Sikiliza maneno haya. Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba mwanadamu na kuumba umauti, kisha kumuumba malaika Israil ambaye ndiyo anaitwa malakul maut, ambaye huyu iko siku atakuja kuchukua uhai wetu, wangu mimi na wewe. Alivyomuumba akawaambia malaika, mimi nimemuumba Israili na nyie, nataka yeye nimpe jukumu la kuchukua roho za viumbe, lakini mnamjua? Wakasema hatumjui. Akaletwa Israili, kisha akaletwa mauti. Mwenyezi Mungu akaamrisha mauti yakae mikononi mwa Israili, yafanye kazi ya kuchukua roho yangu mimi na wewe. Mauti akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anadi duniani mambo matano ili wote waliopo yasikie, na mimi nitayazungumza kwa uchache kuonyesha thamani na umuhimu wa wakati kabla ya kumpa Alhaji Dr. Sule. Mauti alisema jambo la mwanzo, akanadi katika mbingu akisema, ana almautu alladhi afaraqa baina kulli habibi, mimi ndiye mauti ambaye nitakuja kuwatenganisha baina ya mpenzi na mpenziwe. Ana almautu alladhi afaraqa baina kulli habibi, mimi ndiye nitakaye kuja kuwabagua baina ya mpenzi na mpenziwe. Leo tunaipenda Tunduma, ukiambiwa uondoke Tunduma upendi. Mauti anasema ana almautu alladhi afaraqa baina kulli habibi, ipende Tunduma utakavyoipenda, iko siku utaiacha, mkeo utamuacha, nyumba yako utaiacha, watu wako utawaacha, utakwenda kukaa mahala dhalili. Ana almautu alladhi afaraqa baina kulli habibi, mimi ndiye nitakaye kuja kufanya mukhallafa, kuwabagua baina ya mpenzi na mpenziwe. Unampenda mumeo, ulali mpaka yeye arudi, uli mpaka yeye ale, akilala unamfunika neti. Ana almautu alladhi afraqa baina kulli habibi, iko siku mumeo atalala kitandani na wewe utaogopa kulala naye. Hayataka kabla hautika, upatie faida uhai, usiuache uhai ukapita bule bule, ukapita na madhambi, ukapita na makosa chungu mzima. Utumie vizuri uhai wako. Na ndio maana taasisi ya Islaah inahangaika mkoa hadi mkoa, na wengine tunazeekea humu majukwani kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati jambo ni thamani kubwa sana. Usiutumie wakati wako kula nguruwe tu, utumie wakati wako vizuri. Wakati kuna siku utakwisha kwako. Ana almautu alladhi yafaraku baina kulli habibi, yeye ndiye atakayekuja kubagua baina ya mpenzi na mpenziwe. Akaendelea akasema, ana almautu alladhi yafaraku baina alzauji wa zaujati, yeye ndiye atakayekuja kubagua baina ya mke na mume.
Subhanallah. Tazama, tazama mapenzi ya mke na mume. Tazama mapenzi ya mke na mume. Kuna baadhi ya watu mpaka wanasema chezea yote usichezee mke wangu. Subhanallah. Iko siku kipenzi chako, mke wako unayempenda, mumeo unayempenda, ataondolewa katika nyumba yake ya fahari, atavuliwa nguo zake anazozipenda, atashushwa katika kitanda ambacho kina thamani kubwa. Watu watakuja kumsalia, kisha wataeleza fulani bin fulani ameondoka, nani anayemdai ili tumlipie madeni yake? Huwezi hata kunyanyuka ukasema mimi fulani anidai. Ana almautu alladhi afraqa baina alzawji wa zawjati. Uhai wako unautumiaje? Usiutumie uhai wako vibaya. Uhai ni rasilimali ya maisha yako, kutengeneza mahusiano mazuri baina yako na Mola wako. Sisi tunaleta haya kuijulisha jamii. Usijisahau ikawa kazi yako kulewa tu, kazi yako kuchukua wanawake za watu, kazi yako kupola waume za watu, kazi yako matusi, biashara zako ukamwacha Mungu. Wakati unaondoka katika maisha yako, lakini wewe una habari. Mwanadamu kila anavyoishi, kila anavyosogea, ndio anasogelea kabri lake na ndio anamaliza wakati wake wa maisha haya ninayozungumza. Hamjui, hamuelewi, hamjasikia, hamuoni wasanii wanavyoondoka, au hamjui? Mnaona ya wao na sisi tunakuja. Kulikuwa na watu nyewe mnawafahamu wakizungumza kwenye majukwaa balaa. Wengine walikuwa wachambaji wazuri, hakuna mtu anajua kuchamba kama yeye. Umauti umewachukua. Vipi mimi na wewe? Vipi mimi na wewe? Wakati wako kabla mauti yako. Ndugu zangu, makongamano yana faida kubwa. Miongoni mwa yale ambayo tumekuja nayo ni kufanya doria katika nafsi za watu. Watu waishi vile ambavyo Mwenyezi Mungu anataka. Tusiishi tu ili mradi tunaishi. Tuna maisha baada ya maisha haya. Tafakari kwa kina, vipi haki za Mwenyezi Mungu unazitekeleza? Usio unatafuta haki zako kwa Mungu, vipi haki zake Mwenyezi Mungu unazitekeleza? Wangapi wanao wanasali? Wangapi wanawatii waume zao? Wangapi wanawatafutia chakula wake zao? Wangapi ambao wanawahurumia watoto? Wangapi watengeneze chokochoko za kuvunja amani katika nchi ya Tanzania? Nayazungumza haya, shabaha yangu na lengo langu, tukumbuke wakati ni jambo lenye thamani kubwa katika maisha ya mwanadamu, na kila mmoja aseme na nafsi yake, achukue tahadhari kwa kiasi gani anautumia wakati wake kutafuta mrejesho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tutakapokutana naye tumueleze juhudi zetu ndogo ni hizi, ya Rabbi tuhurumie katika yale ambayo tumeyakosa. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utujalie kila la kheri.